Mwanamume mmoja ambaye sitaki kulitaja jina lake, nataka nilihifadhi, alikuwa amesumbuka sana na alikuwa na kapitula yake ambayo ilikuwa inatoboka. Kapitula wengine huita bukta, wanaita bukta. Alikuwa amesumbuka sana na akawa amezamiria kusema kwamba kwa kuwa maisha yamekuwa magumu, halafu bukta yake ile, yani kapitula yake ile ambayo ilikuwa imekatika sana, ina matundu kila sehemu, alikuwa amezamiria kuitupa basi ili aanze kutembea basi akiwa utupu, kwa sababu alikuwa amesumbuka, alikuwa hana uwezo wa kupata nguo nyingine wala kupata viatu wala kupata chochote kingine kile isipokuwa bukta yake ile ambayo ilikuwa inatoboka sana. Alizamiria kwamba siku moja angeenda kuitupa kwa sababu maisha yalikuwa yamekuwa mazito. Siku ile ilifika na akaamua kwamba angepanda juu ya mti, na akapanda kweli. Aliweka bukta yake ile pale chini, akapanda juu ya mti, akapanda, akapanda juu juu sana kabisa. Anapokuwa kule juu ya mti, akaona kwa mbali kuna jamaa mmoja ambaye anakuja. Alikuwa havai nguo au bukta yenye kutoboka au suruali yenye matundu au shati yenye kuharibika. Yeye alikuwa uchi kama alivyozaliwa. Jamaa alipomuona, maswali yakaanza kupanda kwenye kichwa chake, akaanza kujiuliza, hivi huyu ni ana wazimu au ana nini? Huku akisahau kwamba yeye pia amepanda kwenye mti pasina nguo yoyote, na dhamira yake ni kwamba ile ni siku ya mwisho kuwa na ile bukta yenye matobo. Halafu yule jamaa aliyekuja kwa mbali pasina kuwa na nguo alifika karibu na ule mti, akaiona ile bukta, kapitula ya ule jamaa ambaye alikuwa juu ya mti. Akaichukua kwa furaha, akasema, asante Mwenyezi Mungu, jalia Mungu wa kila kitu, kwa sababu wewe siku ya leo umejibu mahitaji yangu. Hata kama limetoboka nalichukua, hata kama lina matobo matundu mengi nalichukua hili kwa moyo wa shukrani. Asante Mwenyezi Mungu. Jamaa anapotaka kuondoka alisikia sauti juu ya mti ikilia ikisema, hey, jamani, acha bukta yangu hapo, kapitula yangu hiyo, siwezi taka uichukue, iache hapo kwa sababu hiyo ni mali yangu. Akasema hapana, mimi nimeokota hapa kwa sababu nimechukua kilichotupwa. Akasema hiyo ni ya kwangu, hiyo ni ya kwangu. Kuna mambo kadhaa ya kujifunza kwa kisa cha huyu mwanamume ambaye hakuthamini alichokuwa nacho isipokuwa alipoona wengine wanakitamani. Hakuthamini kile alichokuwa nacho isipokuwa pale ambapo aliona kwamba alitaka kunyang'anywa. Kwenye maisha yetu haya tuna vitu vingi ambavyo tunavidharau kwa sababu tunavyo, lakini tukivipoteza siku hiyo tutajua thamani yake. Kwa mfano, umepewa vipaji ambavyo huna hata mpango wowote wa kutaka kuvigundua. Unachofanya ni kuendesha maisha kwa bahati nasibu. Wewe una uhai ambao wakati mwingi unadharau kuutumia kama kigezo cha kumsifu Mungu na kuendesha maisha kama yalivyostahili kuendelea. Unaona kawaida. Wewe una viungo vyote vya mwili ambavyo ukivitumia vinakupa huduma kwa watu wengine, lakini pia na kutengenezea utajiri. Una miguu, una mikono, una macho, unaona, unazungumza. Hivyo vyote ni mali ambayo Mwenyezi Mungu kashakupatia na unadharau, hautaki kutumia. Lakini isitoshe, wewe ulipata elimu labda, na elimu ile wenzako waliitumia ili kujenga utajiri, lakini wewe unaidharau na kusema haijakutosha. Itakapokuwa imetolewa kutoka kwako, kile ulicho nacho kitakapokuwa kimenyang'anywa, ndiyo muda ambao utakumbuka ya kwamba kumbe nilikuwa na vingi. Labda una shilingi 10,000 peke yake, au una shilingi 5,000 au 1,000, na unasema hii ni ndogo. Nataka nikukumbushe kitu rafiki yangu, hakuna kitu kidogo sana kuhusu pesa ambazo uliziweka katika uwekezaji, lakini pia hakuna zilizo nyingi ambazo ukizitega au ukiziweka kwa ajili ya matumizi zitashindwa kuisha. Hayo maneno nimeandika sana kwenye kitabu changu ambacho kinasema Mafanikio ni Haki ya Wote. Unaweza pia kutimiza malengo yako. Rafiki yangu, wewe ukitaka kuendelea, thamini kile ulicho nacho na kile ulichokikosa ukitafute katika kile ulicho nacho kwa sasa. Fikiria ni nini ulicho nacho kwa sasa ambacho ukibadili na ukitumia vilivyo unaweza kuboresha maisha yako. Acha kulalamika mpendwa, kwa sababu wewe hukuumbwa duniani ili uhangaike, hukuumbwa ili uwe mtu wa kulalamika, uliumbwa ili uwe mshindi. Nitafurahi kusoma kwenye comment nikajue ni kipi ambacho ulikuwa haujui kwamba unacho, au ulikuwa unajua unacho lakini ulikuwa hujaona thamani yake. Nitafurahi kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.